Na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba wabunge na maseneta sasa wanataka maspika na mabunge hayo mawili kumwagiza Rais William Ruto afike mbele yao kueleza kwa kina madai kuhusu wabunge hao kuitisha hongo. Wabunge hao waliokuwa na hamaki kwenye vikao vya hii leo wanalalamikia kuchafuliwa jina huku wakitaka ushahidi kutolewa kuhusu wale waliohusika. Aidha, wametishia kukaza kamba dhidi ya miswada inayohusu serikali kuu. Gatete Njoroge sasa yuko tayari kutupasha mengi.
The fact that we kept quiet.
Katika kikao ambacho hakikuwa kimepangwa rasmi, matamshi ya Rais William Ruto hapo jana kuhusu baadhi ya wabunge na maseneta kudai hongo yaliibua mjadala, wabunge wakiweka tofauti za kisiasa kando na kumkabako rais.
We are now going to exercise our teeth. We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure, I've tabled a censure motion. It is before you, Honorable Speaker, it's coming. We must now take our rightful position as a National Assembly.
If you're the president and you know those who are stealing, why don't you arrest them? Why do you come to tell us? What do you have to do with it? You are the president. You are saying you want to fight corruption. And you know those who are stealing. What are you waiting for? Is it our business?
If that act was procured through bribery, then that act should be repealed and brought back to this house so that we can act on it again without the bribery.
Baadhi ya wabunge wakionya hii ni njama ya kisiasa wanayodai huenda ikatumiwa dhidi yao.
It must be that they are coming for CDF and for RMLF. It is for that reason. Two, it must be that they want to salvage their political aspirations at the expense of the members. They must have realized that many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus.
Kwa upande wao, maseneta waliowekwa darubini kwa madai ya kuitisha hongo kutoka kwa magavana sasa wanamtaka rais kufika mbele ya mabunge hayo mawili.
For the president to come and explain who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament in a kangaroo court when statute already has clear provisions for dealing with unethical conduct on the part of members of National Assembly or members of the Senate.
Huku wabunge na maseneta wakichemka, Spika Moses Wetangula amethibitisha kupokea lalama dhidi ya wabunge kadhaa.
I have received some letters about members that I would have presented to the agencies on different things. Sometimes I call you, I talk to you, and you correct your ways. Let's also uphold our integrity. I have given you an opportunity this afternoon. Waswahili wanasema muue mkala, lakini haki yake mpe.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.